Bwana, nchini Kongo bado mambo ni bila bila kwa hali ambayo inaendelea sasa. Hii ni video ambayo inaonyesha madereva Kitanzania ambao wamekwama huko nchini Kongo. Unafahamu Tanzania huwa kuna madereva ambao wanapeleka mizigo Kongo, lakini wengine huchukua mizigo Kongo kuja Tanzania. Hapa nazungumza jambo la utani kidogo, kwa wale vijana wenzangu watakuwa naelewa. Moja ya sifa kubwa hao madereva ambao wanatoka Bongo kwenda Kongo ama Kongo kuja Bongo, walikuwa zamani wanatuletea ile vumbi bwana, inaitwa vumbi ya Kongo. So hiyo sio jambo muhimu la kukwambia, ni kwamba hii ni video ambayo inaonyesha washikaji wamekwama Kongo, wanahitaji dua kutoka kwa Tanzania wenzao. Sasa isikilize hii video hapo and then niambie unahisi hawa jamaa mioyo yao itakuwa ni mioyo ya design gani, na hiki ambacho kinachoendelea huko nchini Kongo kitakuwaje? So mimi nachokasema hapo chini nijuze kwa comment yako na maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea hapo nchini Kongo, lakini nikusihi kwamba usisahau kuwaombea raia wote ambao wapo Kongo kwa hali ambayo inaendelea huko nchini Kongo, kwa sababu bwana, vita ni mbaya sana. Usiombe vita ikuje nyumbani kwako, bora tuendelee kusikia kwa jirani yako.
Naomba msaada jamani, tuku tunakufa bunduki leo siku ya 4 jamani.
Hatuna huduma yoyote. Hao wote ni madereva
Jamani, tunaomba msaada. Sisi huku tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Alois Emmanuel Bebe, ni dereva wa kampuni ya RMD.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu, kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie. Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
kama hivi, watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
Sema wewe umepokea maelekezo? Bana, mimi naonekana viongozi. Naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi. Tunaomba mtusaidie.
Naitwa Ramadhani Rashidi, nipo Jambo Safari hapa Goma. Hali mbaya sana, maji hatuna, chakula hatuna, tunajificha muda wote tu. Ni matena.
Toka asubuhi watu hawajala.
Mulika na magari.
Gari zipo nyingi tu, gari zipo nyingi, wenzetu wamejificha, wamejificha humo, wengi wamejificha, wote tunasubiri msaada. Mimi kwa majina naitwa Mapambano Idi. Sisi ndo wale wa Tanzania ambao tuko huko sehemu ya hatari. Naona tuko Goma, tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Nadhani kama mnavyosikia risasi zinalia hapa, tumetoka tunatuma tu clip hii, tunarudi kujificha. Hatuna msaada wote. Tunaomba Watanzania mtusaidie, jeshi la Tanzania litusaidie, uongozi wa Tanzania utusaidie. Tuna hali ngumu sana, tunaombeni msaada wenu.
Kama bunduki mnavyozisikia zinavolia jamani.
Nadhani mnasikia risasi kabisa zinavolia.